Somo ni kusikia Mungu. Ni somo ambalo linaendelea. Somo la kusikia Mungu ni somo ambalo wengi wao walifundishi na alisikiki kwingi sana. Inabaki tu wachungaji ndio wanasikia Mungu, lakini washirika wanabaki kwamba wakitaka wasikie Mungu waende kwa mchungaji, Mungu anasema nini. Lakini tangu mwanzo Mungu alikusudia kwamba kila mwanadamu apate kumsikia yeye. Amen. Glory to God. Kwa sababu Mungu amejiweka wazi, amejifunua ili kwamba kila mtu apate kumjua yeye. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So tunajifunza kusikia Mungu ili kila mtu awe na aelewe kwamba ana capacity ndani yake, ana uwezo wa kumsikia Mungu. Kwa sababu tunajifunza somo hili tusaidie maisha yetu yawe rahisi, maisha yetu ya kawaida na maisha yetu ya kiroho yawe maisha mazuri, yawe maisha ambayo ni mepesi, na kazi ya Mungu itendeke kwa usahihi, kwa sababu maongozi yake yako pamoja nasi. Amen. Glory to God. Unajua Adamu hakuwa amesaliwa mara ya pili, si ndio? Adamu hakuwa amekaliwa na roho. Tunajua hivyo. Lakini Mungu ukisikia Adamu alilala, Mungu akampa usingizi mzito, akatoa ubavu wake akatengeneza mtu. Mambo ya ajabu sana. Adamu hakulala usingizi kama wako wa kawaida. Adamu alipewa maono, alipewa kuona katika ulimwengu wa roho. Hiyo ndio usingizi mzito. Neno ambalo limetumiwa pale kama usingizi mzito, matumizi yake ni kwamba alipewa kuona katika ulimwengu wa roho. Mungu alimpa maono. So Adamu alifaulu, akaona Mungu alimuonyesha katika ulimwengu wa roho ili apate kuona mpango wa Mungu katika ulimwengu wa roho, ili amini katika huo mpango na atembee na atende katika mpango wa Mungu. Amen. Glory to God. So inaonyesha kwamba Mungu ana uwezo wa kutusaidia kuona na kusikia katika. So Adamu alikuwa aone na asikie, kuona na kusikia katika roho, na akuje mambo yale apate, awe nabii wa kuyaeneza maneno aliyoyaona katika ulimwengu wa roho. Amen. Glory to God. Na kitu cha kushangaza ni kwamba Adamu aliona kitu katika ulimwengu wa roho. So nikuja kushangaa neno ambalo limetumika pale kama upafuni, upafu. KJV ametumia neno rib. Neno rib kwa Kiebrania halizungumzii ubavu kama ubavu wa kawaida. Nilishangaa sana. Neno rib pale anazungumzia mpaka na matumizi yake, anazungumzia pembe, yani upande wa mahali, upande wa mahali kama upande wa nyumba na upande hii. Upande wa nyumba, unaona rib. Kwenye hekalu pande moja ni rib, pande nyingine ni rib. So kila Adamu aliona exactly, alikitamka na akatamka exactly. Shida ya Adamu ni kwamba hakuamini, lakini alitamka alichokiona. Glory to God. Tusiende kule, lakini mambo yako mbele mazuri jameni. Glory to God. Baba ni mwema na anazidi kutufundisha kweli kweli. So Jumapili nitakimbisha leo kidogo ili tufikie angalau. Naona tumeenda pole pole sana. Tuliona kwamba ulimwengu huu ama dunia hii imejaa vitu vingi ambavyo vina influence mtu. Kila kitu kinajaribu kuinfluence maisha yako ili kwamba uenende katika hicho. Kila kitu duniani kinataka kikuongoze wewe. So tukaona kwamba kwa sababu hiyo, maana ukiangalia maruni hizi medias, vitu mbalimbali, marafiki wanataka wa kuinfluence. Unasikia wengine wanakuambia kuja tuende tunywe pombe, kuja tuende tufute sigara, tufute pangi, kuja tuende tuone movies. Hizi movies zimeinfluence watu. Watu hata hawana time na Mungu. Mitandao ya Facebook, mitandao ya kijamii imeinfluence watu. Sasa watu hawana time na Mungu. Wana time ya kuona vipindi, kuona vituko kwenye mitandao. By the way, mtu ako kwenye mtandao, wakati waliweka TikTok kwenye Facebook nakwambia iliua kweli. Sasa si lazima hata udownload nani, not TikTok, yeah, si lazima udownload TikTok. TikTok iko kwa Facebook. Mtu ana scroll tu, akiona kakituko anaongeza kingine kakituko. Yaani bundles umenunua kwa ajili ya kuona vituko. Nani by the way ni vituko tu. Na uko pale umerelax. Hauoni kama unapoteza muda. Hauoni kama unapoteza wakati. So unachukua kama 1 hour, 2 hours, 30 minutes kwa ajili ya kuona vituko ambavyo viko kwenye Facebook. So Kwa sababu hii Mungu akajua mambo haya, akawa very very loud. Mungu sauti yake iko juu sana katika maisha yetu. Akatupa neno lake. Neno lake liko na sauti kubwa sana katika maisha yetu. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu alijua kuna sauti nyingi ambazo sitatamani ama sitashindana kumshawishi mtu ili simuongoze. So yeye akawa loud na akatupa neno lake kama sauti yake kwa ukuu kabisa. Glory to God. Mtu anaweza kutusomea Psalms 32 verse 8. So leo nitakimbisha kidogo, so kama uwe mwanafunzi mzuri wa kuandika kwa haraka mno, tukomboe wakati.
Zaburi 32 mstari wa 8.
Yes.
Anasema nitakufundisha na kuonyesha njia utakayoiendea.
Ngoja kwanza, sijafika pale. 32 mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Fungua Biblia yako tafadhali. Kwa mwanafunzi mzuri wa kufungua Biblia yako. Na ukifungua unafungua haraka pia. Anasemaje?
Nitakufundisha na kukuonyesha
So Mungu anakufundisha na kukuonyesha.
njia utakayoiendea.
Sasa ni nani ambaye ni tegemeo letu katika kutufundisha, katika kutuongoza? Ni Mungu. Yeye ndiye anayefundisha vizuri. Ehe.
Nitakushauri,
So Mungu anafanya nini pia?
anashauri.
Anashauri. Ehe.
Jicho langu likikutazama,
Jicho langu likifanya nini?
likikutazama.
Likikutazama. Jeremiah 10:23. Jeremiah 10:23. Jeremiah 10:23. Yeremia nabii. Nabii wa Mungu, Jeremiah 10:23. Na pia tuliisoma, tunaweza kusoma tena.
Anasema hivi, Ee Bwana, najua kuwa njia ya mwanadamu haimo katika nafsi yake, kuelekea hatua zake si katika uwezo wa mwanadamu.
Yes. Bwana. Yes. Yes. So ukishikanisha na Psalms 32:8, tayari njia za mwanadamu haziko katika nafsi yake. So mwanadamu anahitaji kumtegemea nani ya muongozi? Mungu. Kwa sababu ameshatamka kwenye Psalms 32:8. Glory to God. So kuna capacity ya kuongozwa na Mungu. Yaani tumepewa capacity. Tuna uwezo ndani mwetu wa Mungu kutuongoza. So uwezo ama capacity ya kuongoza maisha ya mwanadamu haiko ndani yake. Yaani huo uwezo wa maisha ya kuongoza maisha ya mwanadamu haiko ndani yake. Uwezo huo umepewa Mungu, ama Mungu anao. Mungu anao. Kumbuka kwamba mwanadamu ana influence ya vitu mbalimbali. So asipomtegemea Mungu, basi ataongozwa na vitu vingine. Psalms 37. Psalms 37, 23, 24.
Zaburi 37 mstari wa 23.
Tufungue Biblia zetu tafadhali. Hata hawajafungua. 32, 23 na 23 na 24. Inasemaje?
Anasema hivi,
Psalms 37.
yeah, 37, 23 na 24.
Yes. Yeah. Yeah.
Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana,
Hatua za mtu zaimarishwa na nani?
na Bwana.
So jameni, mwanadamu anahitaji kumtegemea nani? Kumtegemea Mungu. Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana. Ehe.
Anasema naye aipenda njia yake.
Yes.
Anasema ajapojikwaa hataanguka chini.
Achapojikwaa. So achapojikwaa hataanguka chini kwa sababu gani?
Bwana humshika mkono na kumtegemeza.
Bwana mshika mkono na kufanya nini?
Kumtegemeza.
Na kumtegemeza. Jameni, hii siko wazi kabisa, tegemeo ni Mungu, si ndio? Mungu ndio tegemeo letu katika maongozi. Hatuhitaji kutegemea kwingine. Mithali 16, Proverbs chapter 16 verse 9. Proverbs. Proverbs iko, unaanza na Proverbs ndio unaenda Psalms?
Unaanza Psalms unaenda Proverbs.
Sawa. Psalms ndio Proverbs.
Mithali 16 verse 9.
Mithali 16 mstari wa 9.
Ehe.
Moyo wa mtu huifikiri njia yake,
Moyo wa mtu huifikiri tu njia yake, bali
bali Bwana huziongoza hatua zake.
moyo wa mtu hufikiri tu njia zake, lakini Bwana, moyo wa mtu huifikiri njia yake. Njia ya mwanadamu itampelekea wapi? Sema mautini. Njia ya mwanadamu itakupelekea mautini, lakini Bwana usiongoza hatua zake. Bwana usiongoza hatua zake. Bwana usiongoza hatua. 1 Samuel chapter 12 verse 9. 1 Samuel chapter 12 verse 9.
Samueli wa kwanza sura ya 12
Tufungue Biblia zetu please. 12 verse 9. Verse 9. Nasemaje?
anasema, lakini wakamsahau Bwana
Lakini wakamsahau Bwana Mungu wao,
Mungu wao, naye akawauza
naye akawauza.
na kuwatia katika mikono ya Sisera, jemedari wa jeshi la Hazori, na katika mikono ya Wafilisti, na katika mikono ya mfalme wa Moabu, nao wakapigana nao.
Ehe. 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 Yeah. Nao wakapigana nao. Mstari unaofuata unasema nao wakamlilia Bwana walipojua.
Sasa nao wakamlilia Bwana wakasema, tumefanya dhambi kwa kuwa tumemwacha Bwana na kuwatumikia Mabaali na Maashtorethi, lakini sasa utuokoe na mikono ya adui zetu, nasi tutakutumikia wewe.
Imagine. Imagine. So kuna mtu kumwacha Bwana. Bwana anasema Bwana anamwacha mtu ama mtu anaweza akamwacha Bwana?
Mwacha Bwana.
Siye Bwana anayemwacha eh? Amesemaje? Hao ndio walimwacha Bwana, si ndio? Hao ndio walimsahau Bwana. So Mungu anaweza akasahau mtu kweli? Mungu hawezi akamsahau mtu. Mungu hawezi akamsahau mtu. Isaiah 48:17. Isaiah 48:17. Nitakuwa nakimbisha kidogo.
Isaya 48 mstari wa 17.
Wengine hawajafungua. 48:17. Nasemaje?
Bwana mkombozi wako
Bwana mkombozi anasema ni 17, si ndio? Eh?
ya
17 48:17 anasema Bwana mkombozi wako,
Mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye
mtakatifu wa Israeli, asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye
ili upate faida.
ili upate. Hapa ni faida gani ya mishahara, ya biashara? Wewe ondoka kule. Mnaelewa faida? Tulijifunza wakati tulikuwa tunajifunza mambo ya vipawa, wakati tulikuwa tunajifunza kunena kwa lugha na kufasiri kwa lugha, si ndio? Paulo anasema mnakutanika lakini si kwa faida bali ni kwa hasara, si ndio? So anatufundisha ili tupate nini? Faida. Si faida. Hapa usitumie nukuu hapa uanze kufanya biashara ati Mungu atakufundisha kupata faida ya biashara. Faida ya biashara, enda kwa wale ambao wamepopea sana kwa biashara, waambie mnapata pataje. Ukimtegemea Mungu hapa atakufail. Tuko pamoja? Hello, Sister Rose, tuko pamoja? Ukimtegemea Mungu akufundisha kupata biashara pale, Mungu anaweza kukufail. So dunia hii ina ratiba, ina mikakati yake ya kuenda vitabu, tafuta vitabu na nini na nini, soma vitabu vya businesses na kadhalika, na utafuta watu ambao wamepopewa watakusaidia sana katika eneo la kupata faida na mambo ya kawaida. Glory to God. So kuna maongozi ya Bwana. Kuna maongozi ya Bwana. Kumbuka jambo moja kwamba tangu kuamini mpaka kuendelea kwa imani tayari umeongozwa.
Hapo imeisha.
Ijaisha.
Anasema ni kuongozae kwa njia ikupasayo kuifuata.
Ni kuongozae kwa njia ikupasayo kuifuata. So Mungu anaongoza hatua zetu. Glory to God. So ukimwacha Mungu ukakaa mbali, unajua muamini pia anaweza akamwacha Mungu. Halo? Muamini pia anaweza akamwacha Mungu. Haunielewi. Watu wawili ambao wanatembea pamoja, wanaweza wakatembea pamoja, mwili wako pamoja, lakini Ndani kimawazo, namna wanaofikiri kwa ufahamu wako. Si hata nyumba ambayo ni bibi na bwana ambayo mko pamoja kwenye nyumba, lakini hamuwazi kitu kimoja. Si ni sawa na kusema kwamba tuko kimoja hapa, si ndio? Si ni kweli? Unaambia mtu najua tuko hapa kimwili, lakini najua tuko pamoja. Wewe uko tofauti, uko mambo yako, mimi niko mambo yangu. Kwani hujasikia bwana wanafika mahali wanasema sasa kwenye kuko sisi tulee tu watoto. Sisi tulee tu watoto. Lakini hapa kila mtu akue kivyake. Lakini mko nyumba moja. Kitanda ni moja. Lakini kila mtu ako kivyake. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So mwamini anaweza akaenda mbali na nani? Na Mungu. Asikubali Mungu aongoze nini katika hatua zake. Glory to God. Psalms 14:12. Kwanza andika hizi Rudia tena. Kuna maongozi, nilisema kuna maongozi ya Bwana. Nikasema kwamba yani kwenye penye tumesoma Isaiah 48:17 kuna maongozi ya Bwana pale. So kumbuka, tangu kuamini mpaka kuendelea kwa imani tayari ni maongozi. Tayari ni maongozi. Uliongozwa kutoka gizani kuingia nuruni. So tayari ni maongozi. Na mpaka kuendelea kuamini kwako tayari ni maongozi. So mwamini anaongozwa na Bwana, lakini mwamini anaweza pia akakataa maongozi yake. Anaweza akakataa. Psalms 14:12. Alafu andika Proverbs chapter 16:25. Psalms chapter 14 verse 12. Proverbs chapter 16 verse 25. Hiyo hiyo Proverbs 21 verse 2. Proverbs 21 verse 2. Proverbs 14:12. Proverbs 14:12. Psalms 14:12. Psalms 14:12.
Zaburi 14 mstari wa 12.
Yes.
Haina 12.
Huh? Aina?
Haina 12.
Aina 12.
Yeah.
Nimenukuu vibaya. Haya, achana na hiyo. Enda Proverbs 16:25. Na tufungue Biblia tafadhali, please.
25 Mithali 16 mstari wa 25. Nasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu.
Iko njia ionekanao sawa machoni pa? Yes, hiyo ni
Proverbs 16:25.
ya, alafu ingine pia ni Proverbs 14:12. Sio Psalms. Aha.
Anasema lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Aha. Rudia tena.
Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu,
Iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu.
lakini mwisho wake ni njia za mauti.
So tumesema mtu moyo wake ukimuongoza mtu ataelekea mautini. Ataelekea mautini. 14:12. Proverbs 14:12.
14 mstari wa 12 anasema hivi, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Hiyo hiyo tu bado.
Yeah.
Anarudia hicho hicho. 21:2. 21:2.
21 mstari wa 2.
Yeah.
Kila njia ya mtu ni sawa
Kila njia mtu ni sawa, lakini machoni pake mwenyewe.
machoni. Anasema bali Bwana huipima mioyo.
Bwana huipima nini?
Mioyo.
Bwana huipima mioyo. Glory to God. Hizi vipengele zinajaribu kutuonyesha kwamba mtu akiamua kujiongoza, mtu akiamua kufuata nia yake, atafanyaje? Itampelekea mautini. Glory to God. Lakini ukimtegemea Bwana, Bwana atakufundisha katika njia unayoiendea. Glory to God. Nataka tuangalie mifano kadhaa ya watu ambao Mungu aliwaongoza tangu mwanzo mpaka kitabu cha Malaki. Tutaangalia mifano michache ya watu ambao waliongozwa. Kumbuka somo letu ni kusikia sauti ya Mungu.
So nataka tuone watu ambao waliongozwa. Na kama waliongozwa inamaanisha walisikia nini? Walisikia sauti ya Mungu, si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. So tuangalie kutoka mwanzo watu ambao waliongozwa na Bwana. Genesis chapter 6 verse 13. Genesis chapter 6 verse 13.
Mwanzo sura ya 6 mstari wa 10.
Tufungue Biblia zetu tafadhali. 6:13 alafu tutasoma na 14. Nasemaje?
Mwanzo 6:13.
Yeah.
Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu.
Mungu akamwambia Nuhu. So Nuhu alisikia nini?
Sauti.
Sauti. So tayari ni maongozi ya Bwana. Mungu aliyenena na Nuhu. Na mimi nataka nisikie na wewe, Mungu akaniambia. Halo. Bwana akasema. Akamwambiaje? Kwa sababu
Anasema kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia.
yeah. Aha.
Ujifanyie safina ya mti.
Haya si maongozi haya. Tayari ni maongozi, achia tu pale. Wewe unajisomea, si unaandika. Haya tayari ni maongozi. Haya ni maongozi. Genesis chapter 12 verse 1. So Nuhu aliongozwa na Mungu. Ehe.
Mwanzo 12 mstari wa kwanza.
Ehe.
Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako.
Ehe. So alimwambia, haya si maongozi jameni.
Maongozi.
Eh?
Ni maongozi.
Bwana akamwambia Ibrahim, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Haya utapinga kwamba si maongozi? Genesis chapter 26 verse 2.
Mwanzo 26 mstari wa pili.
Soma mpaka 4.
Anasema hivi. Bwana akamtokea
Bwana akamtokea akasema, ehe.
akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia.
So Mungu anaweza akakutokea. Unaweza ukapata maongozi ya Mungu ambaye inakukataza kufanya kitu fulani. Tuko pamoja? Unaweza kuwa umepanga kwenda mahali fulani, Mungu anaweza akakutokea akakwambia usishuke kwenda mahali fulani. Glory to God. Bwana Yesu yuko hapa. Bwana Yesu yuko hapa. Unaweza ona panga kuondoka kanisa la mahali, Bwana akakwambia na umesha target kwenye unaenda tayari. Natoka ili kanisa nimesha target kwenye naenda. Bwana akakutokea akakwambia tafadhali usifanye nini? Usiende kula ambapo umepanga kwenda. Tuko pamoja? Ehe. Eh? Usishuke kwenda Misri. Kaa, anasema kaa wapi? Ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe. So kumbe kuna mahali utaenda Mungu asiwe pamoja. Kuna mambo utayafanya Mungu asiwe pamoja. Anasema wewe kaa hapo hapo. Kaa katika hiyo nchi ya ugenini, nami nitakuwa pamoja nawe. Ehe. Na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Nani aliyekuwa anaambiwa maneno haya? Haya ni maneno pia Ibrahimu alifanya nini? Ni sawa na maneno ambayo Ibrahimu aliambiwa. So maneno haya yamebeba ahadi ya Mungu. Maneno haya si maneno ya kimwili, si nchi ya kawaida. Nitakupa nchi hizi. Hakuwa anazungumzia nchi zinazoonekana kwa macho ya damu na nyama. Mungu alikuwa anawasilisha ahadi yake kwa Isaka kama vile kwa Isaka kama vile alivyowasilisha ahadi yake kwa baba yake Ibrahim. Glory to God. Anatumia vitu vinavyoonekana kukufundisha vitu visivyoonekana. Glory to God. So haya ni maongozi tumeona. Ni maongozi tumeona. Hapa pia so kuna maongozi kabisa. Genesis 28 12 to 16. Genesis 28 12 to 16. Tufungue Biblia zetu. Tufungue tafadhali. Tufungue tafadhali kwenye Biblia yako. Fungua kuwa mwanafunzi mzuri. Mwanzo 28 12 mpaka 16.
Anasema hivi, akaota ndoto, na Tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni.
Tuanze. Ehe. Akaota ndoto. Ehe. Ehe. Yes.
Tena tazama, malaika wa Mungu
Na unajua hii ni ndoto, si literal things. Ehe.
wanapanda na kushuka juu yake.
Ehe.
Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana, sasa Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka.
Ehe. Akasema Mungu baba yako. Ehe. Sasa huyu ni nani tena? Yakobo, si ndio?
Yeah.
Yakobo naye anapewa ahadi ile ile aliyopewa nani? Ibrahimu. Ehe.
Anasema nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako,
Ehe. So Mungu alikuwa anamaanisha nchi ya kawaida. Unafaa uwe unaanza kushikanisha. Mungu azungumzie nchi kama nchi. Haleluya. Ehe.
na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nao utaenenda upande wa magharibi.
Hey, ehe. Unajua sasa mwingine akiambiwa sawa wako utakuwa kama fundi ya nchi ndiye atasaa kweli. Utatafuta wanawake wengi asae na wao. Ndio sababu acha kuchukua Biblia literally. Utasaa wengi sana. Unasema nimeambiwa. Na kama wale wanatumia hii vitu literally ndio wanasaa kweli kweli. Kila mahali unasalisha. Kama nani? Alikuwa nani ali? Eh? Solomon, si ndio? Usisae kama Solomon, okay? Tuko pamoja? Oi, tuko hapa. Unapanga kuongeza wangapi? Acha tuachie hapo. Usisae kama saa hizi umeona vile mambo yapo. Mambo ya kusaa alafu useme Mungu atalisha. Na ukose kutoka, Mungu hatalisha. Wewe tu ndio utatoka ili watoto wale. Tuko hapa kweli? Tuko kwenye hema? Tuko kwenye nyumba? Wewe tanganywa na mahubiri kwamba visae, kwa sababu wakati Biblia inasema kwamba nende akawabariki, akamwambia wasae, wasae, wajaze nchi, ni mambo ya rohoni. Si ametumia mambo ya mwilini kufundisha mambo ya rohoni. Wasae kwa jinsi ya roho, wahubiri injili, wajaze dunia. Haleluya. Wajaze watu ambao wanamwamini Mungu. Glory to God. Na walioambiwa wajaze ni wote, both women, mwanamke na mwanaume, wote wahubiri injili, wako iko, wako sawa katika ufalme wa Bwana kuhubiri injili. Glory to God. Ehe, tuendelee.
Anasema na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nao utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote wa dunia watabarikiwa.
Yeah. Ehe. Yeah. Jamaa zote za dunia. So Mungu alikuwa amekusudia katika mpango wake kwamba injili itahubiriwa dunia yote. Huo ndio mpango wa Mungu. Ehe.
Na tazama, mimi nipo pamoja nawe,
Ehe. Hilo neno natazama mimi nipo pamoja na wewe linafariji moyo. Hata leo hii linafariji moyo wako. Mungu anasema mimi niko pamoja nawe. Ehe.
nitakulinda kila uendako,
Nitakulinda. Hayo si maongozi jameni. Ni maongozi tayari. Ehe.
nami nitakuleta tena mpaka nchi hii.
Esh. So tangu mwanzo Mungu ameahidi kufanya nini? Kumuongoza mwanadamu. Kuongoza hatua zake. Wewe ukikaa mbali, ukikataa Mungu akuongoze, kumbuka unaelekea mautini. Ehe. Tumesoma yote.
Kwa maana sitakuacha.
Kwa maana nani unafaa ukumbuke anaposema niko pamoja na wewe, hicho hicho ndiye anaambia wanafunzi anapowatuma. Yesu anawaambia niko nanyi mpaka mwisho wa nini? Wa tayari. Alafu amesema sitafanya nini? Sitakuacha. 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 Anayemwacha Mungu ni nani? Ni mtu. Mungu hatakuacha. Haleluya. Mungu yuko pamoja nawe. Usikubali mafundisho yanayokutenga na Mungu, mafundisho yanayokuweka Mungu pande hii na wewe uko pande ile, mnaona ng'ambo ya pili. No. Mungu anasema niko pamoja nawe na sitakuacha. Na kuna mahali pengine anasema sitakupungukia. Haleluya. Glory to God. Msaada unatoka kwa Bwana, msaada wa kweli. Ehe.
Anasema hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia.
So ahadi ya Mungu lazima afanye nini? Mungu si mtu ambaye hufika mahali hubatilika. Akiahidi atatimiza alichokiahidi. Glory to God.
Na hii ni ahadi ya nini? Ya uzima, ahadi ya ukombozi, ahadi ya kumleta Kristo. Hallelujah. Glory to God. Glory to God.
Hallelujah.
Unajengwa kweli? Tuko hapa kwenye nyumba. Sasa hapo kuna nini? Kuna maongozi. Kuna maongozi kwa Yakobo pia. John chapter 1, tunataka tuone kuna kitu ambacho Yesu ametafsiri kuhusiana na Yakobo. John chapter 1 verse 51. John 1:51.
Yohana 1 mstari wa 50.
Mnaona Yakobo aliona nini? Mambo ya aliona ndoto, si ndio? Yesu anasemaje kuhusu hilo?
Anasema akamwambia, amin amin nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka.
Mtasiona mbingu zimefunguka. Yakobo aliona mbingu zimefanyaje? So mbingu zilifunguka tangu mwanzo. Glory to God.
Anasema na malaika wa Mungu
So mnaona chenye Yakobo aliona? Malaika wa Mungu.
wakikwea na kushuka, anasema juu ya mwana wa Adamu.
So kila Yakobo aliona, ama tunaweza kusema Yakobo alionyeshwa ufunuo kuhusu nani? Ufunuo kuhusu nani? Kristo, Yesu. Yakobo kuona malaika wanashuka na kupanda. Alichokiona, alikuwa anaonyeshwa ufunuo Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Yesu amekitafsiri kitu rahisi sana. Hatupaki kwenye ndoto ya Yakobo. Exodus chapter 3 verse 10. Kutoka 3:10. Kutoka 3:10.
Kutoka 3 mstari wa 10.
Ehe.
Anasema haya basi nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri.
Ehe. Ehe. Eh. Hayo si maongozi. Musa pia alipata nini? Maongozi ya Mungu. Nitakutuma. Haya ni maongozi kabisa. Maongozi kabisa. Inaeleweka. Israeli pia kama taifa, Mungu alikuwa anawaongoza pia. Israeli kama taifa, Mungu alikuwa anawaongoza pia. Israeli kama taifa. Deuteronomy chapter 8 verse 2. Kumbukumbu la Torati 8:2. Kumbukumbu la Torati 8:2. Kumbukumbu la Torati 8:2.
Kumbukumbu la Torati 8:2.
Yes.
Na utaikumbuka njia ile yote
Nawe utaikumbuka njia ile yote.
Bwana Mungu wako aliyokuongoza.
Anasema aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa.
Bwana Mungu wako
Waisraeli waliongozwa miaka ngapi? Miaka 40 wakiwa jangwani. So wakiwa jangwani Mungu aliwaacha. Mnajua na Waisraeli wali mark time, walichukua muda, walichukua miaka mingi jangwani kwa sababu ya nini? Ya ujinga wao wenyewe, si ndio? So inaonyesha kwamba hata mwanadamu anapokuwa katika ujinga, anapokuwa katika kutokuamini, Mungu huwa anamwacha. Mungu huwa anamwacha. Katika kutokuamini kwako tayari bado kuna maongozi ya Bwana kukurejesha kwenye njia, kukurejesha kwenye mpango wa Bwana. Wakati unajikuta umekosea, waja kukimbia huku na huku na kusema makosa yangu Bwana hawezi nisamehe, makosa yangu ni makubwa sana. No, bado Bwana anakuongoza ili akutoe katika hiyo hali uliyomo ndani, akuleta katika hali iliyo nzuri. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiri aliposema sitakuacha sitakupungukia, alikuwa anasema ukiwa umeokoka? Kwani hao walikuwa wameokoka? Haleluya. Anaambia watu ambao bado hawajakaliwa na Roho. Ndio sababu Mungu miaka 40 aliwavumilia wana wa Israeli. Glory to God. Aliwavumilia. Mungu ni Mungu wa kuvumilia. Mungu si kigeugeu, si kifuli cha kugeuka geuka kama wanadamu wanavyofanya. Malizia kusoma hapo.
Anasema Bwana Mungu wako anasema Bwana Mungu wako aliyekuongoza miaka hii 40 katika jangwa ili akutweze, kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo.
Yes. Hicho kifungu peke yake kimetosha fundisho kubwa sana kikifanyiwa study. Glory to God. Lakini kile nilikuwa nataka uone ni kwamba waliongozwa. Deuteronomy 29 verse 5. Deuteronomy 29 verse 5. Deuteronomy 29 verse 5.
Kumbukumbu la Torati 9 mstari wa 5.
Yeah. Yeah.
Nami miaka 40 nimewaongoza jangwani.
Jameni. Alafu wewe hata kwa wokovu hujakaa 40 years. Yaani umekaa mwaka mmoja, miaka miwili, miezi, umeshaanza kulalamika Bwana ameniacha. Sioni nguvu za Mungu. Sioni Bwana akiwa. Wewe, are you serious? Wewe uko serious Milton? Uko serious? Yaani mtu siku mbili za wokovu, siku tatu. Na ndio sababu tunakuwa ajabu sana. Mwaka umeanza, bado ni Januari, umeshaanza. Hata afadhali last year. Huu mwaka ni kama na vile nimeona, huu mwaka vile nimeona. Are you serious? 40 years Mungu anaongoza wana wa Israeli. Changamoto zote za panda shuka. Wanakinai, wanamkataa Bwana. Wanatembea kwenye shingo ngumu, roho ya kutokuamini, lakini Mungu alibaki kuwaongoza. Hallelujah. Glory to God. Mwanadamu atamkimbia Mungu, lakini Mungu hatamwacha mwanadamu. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Ehe.
Anasema nami miaka 40 nimewaongoza jangwani, nguo zenyu hazikuchakaa juu yenu.
Yes. Nguo zao hazikufanya nini?
Hazikuchakaa.
Wewe unalialia nini wewe? 40 years nguo hazijachakaa. Eh?
Wala kiatu chako hakikuchakaa katika mguu wako.
Eh? Na sio ukifuatilia historia ya hawa jamaa, si ati walikuwa wanabadilisha viatu, kiatu kinakuwa na mtu. Ukiendelea kukua kiatu kinakuwa na wewe. Ni muujiza kivyake. Wewe unalia vitu ndogo ndogo tu. Bado ukisikia waamini wakilalamika vitu ndogo ndogo. Yaani vitu vidogo umeshaanza kuona mauti. Oh my God. You are not serious. Umegonjeka homa. Homa inafanya unalala kwa nyumba. Ati kichwa kinauma. Na kichwa kinauma si kwamba huwezi kula, unakula lakini huwezi kuja church. Sawa, kichwa kimenileta juu sana pastor. Niko na stress. Jamaa sikuwa nikuja kanisani lakini naendesha pastor. So nataka tufanyeje? Wewe tu ndio ulikataa kuja kwa imani. Ungekuja kwa imani kitambo ufike hapa kuendesha kumesimama. Mtu anafutwa kazi, sasa hata kanisa ameacha kwa sababu amefutwa kazi. No, you are not serious. Wana wa Israeli bana, yakwambia hata 40 years nguo hazijachaka. Jamani wale wale. Mili ndio wanaseeka tu. Hey, Bwana yuko pamoja nasi. Glory to God. Wacha kulalamika vitu kidogo kidogo. Vitu kidogo kidogo, mshahara mchelewa, hata kuleta shida. No. Wasome wana wa Israeli. Licha kuwa kuna hali unazipitia, amesema usiogope. Haleluya. Mimi ni pamoja nawe na sitakuacha. Hili neno halijatosha kujenga maisha yako wewe. Haya si maongozi ya Bwana. Umechelewa kuoleka, umeanza kulalamika. Unaingiwa na mapresha za watu ambao wameoa. Umeingiwa na pressure ya walio mliosoma nao waliotangulia kuoleka. Wacha waoleke, yako inakuja. Haleluya. Wacha mbio, mbio za kwenda wapi? Waulize walioko kwenye ndoa leo. Kama ni raha kutoka January mpaka January. Woo! Yeah, pastor, nimekaa sina kazi, sina kazi, sina kazi. Muulizeni mama, wakati mwingine kuamka ananiambia na kuambia leo usingizi, usingizi wapige tu simu aniambie nisingie. Lakini wakati hana kazi anasemaje? Bwana nikumbuke, Bwana nikumbuke. Usifikirie hata wanaoenda kazi wanapata raha. Kuamka ni shida, baridi, mvua inanyesha, kwa matope, wewe ndio huyo unaenda kazi. My friend, penda kuridhika kwenye hali. Hallelujah. Glory to God. Joshua, unafurahia kwenda job? Hata nisema pesa iko, haina furaha. Ni kujikakamua. Odi, Shift ya usiku na raha kweli. Watu wamelala, wewe kwa baridi na mvua inanyesha usiku mzima. Wewe alamu imelia mahali unapokimbia na kari mtoke mka. Wakati mwingine ulisawa hata mwavuli, raincoat hauna. Na kuna mwingine analia huko anasema, Mungu usiponipa kazi hata kuabudu nimeacha kabisa. Acha mambo yako. Kuna watu wana watoto leo, watoto wanawasumbua. Wewe hauna mtoto unalia, Mungu sasa aibu gani hii ninapata na mimi nipate mtoto. Na kuna watu wana watoto wameweka kando, wameweka nje, wamesababisha hata wamekosana kwenye ndoa kwa sababu ya watoto. Yaani kila unalilia, kuna mwingine mpaka leo anasema hawa watoto Mungu ikiwezekana waniondoke leo hii. Lakini huku leo unapiga nduru, Mungu kama hutanipa watoto mimi leo. Ni katika Bwana kuna raha. Haleluya. Ni katika Bwana Mungu yuko pamoja nawe. Hapo ndio tunaridhika. Sikiza. Joshua, sasa una raha. Una raha ya kutosha. Wacha ustep kwenye hiyo ofisi. Mtu alisema hapa, kama unangojea hali sikusaidie, sikuongoze kuomba. My friend, that time you will pray. Yaani unasikia tu kabla wanapanga impeachment tolewe. Pastor, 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 nimesikia fununu, nimesikia fununu. Kusanya kikosi, kusanya watu waombe. Mpaka utakuwa unatingiza kichwa unasema kumbe nilikuwa tuna raha kwenye nilikuwa. Hey! Je, kuna mtu wako anatamani apewe umanager, apewe uongozi kazini. Nakwambia hiyo level unaenda ina vita zake. Unajua kuna mtu ako hapa anasema basi Mungu nataka niwe kama mchungaji. Nataka niwe kama mchungaji. Nakwambia kuna vita vyake. Usifikirie vitu unavyoviona leo kwenye maisha yako leo. Ukifika kwenye level ya kichungaji, kwenye mchungaji amesimama, ati utapigwa vita vile vile. Vita vinapanda. Unapata majitu. Majitu yako pale yanakungojea. Njoo, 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 njoo tukapigane. Woo! Hallelujah. Saa hizi Sister Milly anakula raha. Hakuna mtu anamstress. Hakuna mtu anamwamsha asubuhi. Oh, kuja unioshee viatu, kuja unipikie. Yeye ako tu. Lakini Sister Milly, ingia kwenye ulingo. Utasikia bwana. Yaani hata viatu huwezi pangusa mwenyewe. Bwana amekaa. Hebu mkangu niletee maji, niletee maji ninywe. Baba unamuuliza, maji tu hapa jikoni wewe uchote maji ukunywe. Wewe kuletee maji acha sasa. Kuna ukiinuliwa unakuwa umejipanga sawa sawa, si ndio? Jipange sawa sawa kwa kila ambacho utakabiliana nacho. Glory to God. Lakini katika Bwana hatatupungukia. Hallelujah. Anatuongoza. Sister Rose ndio huyo anafanya biashara. Ndio apate hela. Huko town mnakimbizwa, si ndio? Kwanza sasa nasikia kuna majira ya kukimbia kweli kweli. Mnakimbia kimbia, mnakimbia kimbia. Umewekelea kasi. Maana ukisileki kanjo atapepa yote. Wewe unafikiria anakula raha ati uko tuko na unajua anakula raha. No. Hakuna. Ndio kuna mtu anatamani nipate nafasi tao kama Rose. Kama uko tayari kukimbia, just relax. Unaweza ukafanyia wapi? Huku vijijini. Ridhika na mahali ulipo. Kwa sababu utapata stress bure. Hey!
Lakini pale mahali tunafanyia Bwana amemsahau.
Na hujaniambiako wewe si mzuri. Na mimi nakuombea sana. Nilikuwa namuombea kwa ajili ya hilo. Amen. Najua utanitondosea kidogo.
Naweza furahi kwa sababu maombi yangu itakuwa imejibiwa. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Tuko hapa kwenye nyumba tena. Tumerudi, tuko hapa. Miaka 40 Waisraeli waliongozwa na Bwana. Mungu aliongoza watu wenye shingo ngumu. Mungu aliongoza watu wenye shingo ngumu. 40 years. So inaonyesha Mungu ni mvumilivu. Mungu hana hasira kama watu walivyo na hasira. Wewe unaweza vumilia mtu sana wewe. Kama 40 years. Hebu imagine 40 years. Wewe una miaka ngapi? Ui, ui. Kama hujafikisha 40,